On to the next one, tuko na PKP Pose kwa Pose Ommy Dimpoz, na ni moja kati ya watu ambao walishiriki bwana, unajua pale tarehe 16 kwenye Swahili Night, lakini pia nilimuona kwenye party zote, so ni mwana ambaye amejitoa sana, ana ball sana na vitu vingine kama hivyo.
Mhm. Oh, yeah. Yeah, ana ball. Mm.
So yuko hapa ana ushauri kidogo kwa D Voice, nini afanye katika kipindi hiki ambacho ametambulishwa na amepata umaarufu mkubwa akiwa yuko chini ya lebo kubwa Afrika.
Mm. Okay. Yes.
Kwa hiyo Ommy Dimpoz anampa ushauri kama brother.
No, D Voice kama alivyosema Tale, multi talented, melody, everything. Na tusianze kuhangaika na hii miziki ya watu wengine wa nje ya kukopi. Huyu ni msanii ambaye ni ile real talent ya Kitanzania. Umeelewa? Ukiangalia watu walivyompokea, wamempokea kwa maana kwamba ameimba kitu ambacho ni vitu ambavyo tunafurahia kama Watanzania. Si umeelewa? Mi D Voice nimekutana naye leo ndo mara ya kwanza, lakini nishamsikia kabla hajawa msanii wa WCB. Kwa hiyo WCB kumpoint D Voice kufanya naye kazi ina maana wameona kwamba kuna kitu. So kitu nachomuhusia mdogo wangu ni kwamba a stay focus. Sometimes unapokuwa kwenye mafanikio miruzi inaanza kuwa mingi, so miruzi simpoteze. Umeelewa? Mimi naamini ni msanii ambaye atabadilisha upepo wa industry yetu.
Yes, lakini bwana ukiachana na hilo pia hivi juzi kati hapa bwana Ommy Dimpoz ameonekana akiingia, actually amekuwa akienda gym, lakini imekuwa ni kitu kipya kwetu kumuona Ommy Dimpoz akiwa anafanya mazoezi ya ngumi, unajua zile ngumi nini, boxing nini na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ikaenda mbali zaidi, Ommy Dimpoz akaonekana akiwa na bastola.
Mm. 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 Ah, boxing. Mm. Mm.
Umeelewa? Hapa ipo.
Mm, okay.
Mama Kizimkazi hapa ipo.
Okay.
Si umeelewa?
Okay.
So pengine kuna changamoto yote ambayo Ommy Dimpoz anapitia.
Mm.
Kuna mtu pengine anamtishia amani, kuna ugomvi, kuna namna anakosa usalama, ndio maana tumemuona anamiliki vitu kama hivi, cha moto, anaingia gym kufanya mazoezi.
Sema unajua nini nimegundua Tanzania ni nchi ya amani sana. Kwa wenzetu hivyo kawaida.
Sasa huwezi jua, yani huwezi jua, unajua huwezi, unajua kile kitu huwezi kumiliki miliki tu.
Mm.
Yaani lazima kwa mfano kama mimi nitashangaa leo wewe unasema eti unamiliki cha moto.
Sawa, lakini si ni msanii mkubwa. Oya, oya, mimi ukinizingua na venyewe unanichefua kila siku kwenye show.
Yaani ndo hapo kwanza, hiyo ndo sababu ya kwanza tuwezi kukupa.
Hapa! Nishua, nishua, nishua.
Lakini ya pili, una hela. Sasa unamiliki cha moto unajilinda nini?
Mchago umesema?
Unachokilinda nini? Hela unalinda nini?
Repeat that again.
Unalinda nini?
Wana refresh watakuja kusema si.
Labda ulinde hicho ulichokuwa nacho hicho. Bwana.
Muhimu ni kuwa lazima utengeneze kidogo muscles na nini na nini.
Au kuna mtu yoyote?
No, ni kwa ajili tu ya mazoezi ku stay fit na self defense. Unajua kuna watu kama nyinyi mnakuwaga na maswali maswali, naweza kidogo nikakuonja.
Mimi naona ni kama unatutisha, maana hapa ipo mara hizi zinatoka. Unajilinda na nini?
No, nchi yetu ni ya amani sana. It's just mazoezi, to be honest. Nothing else. So kwa sababu sijui ya tuna matatizo na nchi yetu, no.
Mazoezi tu.
Mazoezi tu. Nothing else.
Kwamba hapa zinatoka.
Yeah. Hapa tunatoka nini?
Sio kwamba unatutisha kwamba
So una kama try kidogo kidogo zipo.
Nakubali.
Una shida na mimi?
Sina shida na wewe mheshimiwa. Nakubali.